Na kama nilivyokuwa nimekudokezea tulipokuwa tukianza Tamrini ni kwamba leo hii kwenye sehemu ya mahojiano nitakuwa nikizungumza naye Kamau Ngugi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa muungano wa kutetea wapiganiaji wa haki za kibinadamu. Karibu sana Bwana Ngugi kwenye studio zetu.
Asante sana Nancy.
Na pengine kabla tu ya kuanza, tumetoka kuona kuhusiana na hiyo shughuli ya mtaala mpya wa elimu. Pengine tunaweza kupata tu kauli yako kuhusiana na mtaala huu mpya wa elimu, maanake kumekuwa na pingamizi kutoka katika sekta mbalimbali, wengine wakisema ya kwamba Kenya haiko tayari. Je, kauli yako tu kwa kifupi ni ipi kuhusiana na mtaala huu?
Yenyewe mambo ya curriculum mpya, mambo kama haya tunahitaji sana wananchi kuongea. Kwa sababu hii ita affect kila mtu, mwanafunzi, mzazi, ni mambo ya nchi yetu. Kwa hivyo yale tunaomba ni kwamba minister na wengine na pia viongozi wa KNUT lazima waketi chini waongee. Na kwa sababu hii curriculum sasa imeanza kupelekwa kule mashinani, kuna haja pia kuongea sana tu ili tujue hitilafu ziko wapi, na kama kuna hizo hitilafu lazima tuone kuna haja ya kurekebisha pale kuna shida. Maanake tukianza hii ambayo ni muhimu sana, hii curriculum ambayo ni muhimu sana, na watu hawaifurahii, itakuwa ni shida sana, yet ina affect sisi wote kama Wakenya. Yeah, kwa hivyo public participation ni muhimu sana, na zile hitilafu ambazo ziko lazima zirekebishwe ili tuweze kuendelea mbele. Yeah.
Naam, asante sana. Na pengine tuingie kwenye majadiliano ya leo hii ambapo kama nilivyosema wewe ni mkurugenzi mkuu katika huu muungano wa kutetea wapiganiaji wa haki za kibinadamu humu nchini. Wengi wamezoea kwamba wanaotetewa ni wananchi, kutetewa haki zao, lakini hawakuwa wanafahamu kwamba kuna wale ambao wanawatetea wale ambao wanapigania haki zao. Pengine ukianza tu utueleze kuhusiana na jukumu la muungano huu wa kutetea haki za wanaotetea haki za kibinadamu.
Asante sana. Katika nchi hii yetu ya Kenya na actually dunia mzima, popote palipo na watu kuna lazima kuwe na mambo ya haki. Lazima sisi wote tujue ya kwamba kila binadamu ako na haki zake kwa sababu yeye ni binadamu. Na kuna watu wengi sana katika jamii ambao huwa wamejitolea kuwa pale mbele katika kutetea haki. Manake wakati mwingi kuna watu ambao wanazikiuka hizi haki. Na watu hao mara nyingi hawaonekani, wanaonekana tu wakati wanaongea juu ya shida ambazo jamii huwa zinapata ama haki ambazo zimekiuka, lakini hakuna mtu huwa anaongea juu ya haki za hawa watetezi. Kwa hivyo tulikuja pamoja mwaka wa 2007 hapo Novemba, tukajiuliza hawa watetezi nani mwingine ambao huwashughulikia. Manake kwa muda mrefu sana wakati watetezi wamepata shida, walikuwa wanakimbia nchi za ng'ambo, either kutafuta asylum, ama wakati mwingine tu wanaenda wanatulia, alafu kukiwa ile shida walikuwa naye wakiona imeenda chini tena wanarudi. Lakini tukaonelea kuna haja, maanake ni hawa watu wamejitolea, wako na mapenzi ya nchi yao. Ni vipi tunaweza ungana tutengeneze kikundi ambacho kitakuwa kikiangalia watetezi, rasilimali ya watetezi, wako vipi maisha yao, na wakati wao wenyewe wamepata shida watakimbia wapi. Kwa hivyo in 2007 tukatengeneza kikundi tunakiita Defenders Coalition ambayo inaleta watetezi wote katika nchi yote ya Kenya. Na kazi yetu ni vile tu ambayo imeangaziwa na chapter 4 ya katiba yetu. Na pia katika sheria za ulimwengu ambazo zinasema kazi ya utetezi na watetezi ambao wanafanya hiyo kazi ni watu muhimu sana katika jamii. Kwa hivyo tukakuja pamoja ili wakati mmoja wa watetezi ako kwa shida, tunasimama naye. Kwa sababu wakati mwingi sana wanaongea juu mambo ambayo inahusiana na jamii, na wale wakati kuna watu ambao wanadhulumu jamii, lakini wao wenye wanadhulumu jamii pia wanapeana propaganda mbaya kuhusu hawa watetezi. Kwa hivyo sisi ndio tunasimama nao kusema ukweli, kusema kwamba hawa ni watu ambao wamejitolea, wanafanya mazuri katika jamii na kuna haja ya kusimama nao. Yeah.
Na umegusia swala muhimu sana kuhusiana na zile haki zao.
Yeah.
Manake mnawatetea, manake kuna kile ambacho wanastahili kufanyiwa ila hawafanyiwi.
Yeah.
Kuna uoga ambao wanao na wastahili kuwa nao.
Yeah.
Pengine tueleze tu kuhusiana na zile haki za hawa watetezi.
Yeah. Tuseme kwanza haki za kila mtu hasa katika nchi ya Kenya ziko katika chapter 4 ya constitution yetu ambayo imesema sema uko na haki ya kuishi, uko na haki ya mali yako, pia uko na haki ya kuongea na kusema ukweli, uko na haki ya kusambaza habari kama mwandishi wa habari. Lakini kuna ambao hawafurahii hizo haki. Na mtetezi wa haki pia ako na haki zile zote ambaye mwananchi wa kawaida pia ako nazo. Ni vile tu yeye wakati kuna dhuluma, yeye haketi chini na kusema kama wale wengine, oh, yenyewe hii ni mbaya, alafu anaenda kulala. Au usema hii ni mbaya lakini lazima turekebishe. Kwa hivyo kuna haja kama tuseme ni mtoto amedhulumiwa, si kusema adhulumiwe, amedhulumiwa akimbizwe tu kwa daktari, but pia kusema na mwenye amemdhulumu nini imefanyika kwake. Kwa hivyo tunafuatilia haki mpaka mwisho ili kuwe na uwezo wa mtu kama huyo kupata at least kama ni compensation. Now, kwa hivyo watetezi kwanza wanataka tu kuwa na ile nafasi ya kufanya kazi yao bila kudhulumiwa wao wenyewe. Nimeona na wakati tunasema watetezi wa haki mara nyingi watu wanafikiri ni kikundi peke yake ama watu ambao wako katika kikundi. La, watu wako katika jamii. Kuna mtu ambaye katika kila jamii najua huwa anaongea kuliko wengine, kwa sababu wakati kuna dhuluma anasema hapana, hii ananikera na sio mzuri. Katika waandishi wa habari kuna hao ambao wanafanya kazi mzuri sana ile ya investigation, labda kuna mswada kama ile ya corruption. Amefanya kazi mzuri, lakini sasa yeye anaanza kuwindwa kwa sababu ya kupeana habari kama hiyo. Kuna wale wanasema hapana, yale mambo yanafanyika katika nchi yetu inahitaji tuonyeshane ya kwamba hatufurahii. So wanasema tuende tufanye maandamano. Na hao maandamano yako inakubalika katika katiba, lakini unaona watu ambao wanaandamana sasa wanaanza kuwindwa, wanashikwa na polisi, wanawekelewa wakati mwingine mashtaka ambayo ni ya uongo. Kwa hivyo sisi sasa hapo ndio tunaingilia, tunasema hapana, mtu kama huyu akona haki ya kuongea ukweli, na kuna haja sisi ya kumheshimu kwa sababu ya kazi ambayo anafanya, kwa sababu katiba chapter 4 inatueleza sisi wote tuko na jukumu ya kuilinda katiba yetu, na ya kwamba kwa sababu sisi ni binadamu, kuna zile haki zote ambazo ziko pale, kama ni kuishi kwa usalama, kama ni mali ya nchi isiibiwe, kama ni haki yako ya kuishi, maisha yako isitolewe tu kiholela.
Naam.
Wakati tuseme hata uko na shida na haki, tuseme uko na shida katika jamii, kuna zile institutions ambazo zimetengenezwa katika kutatua. Ndio tunasema kwa hivyo watu wengine wanaamua si wanadina haki wanaiweka mkononi mwao, labda wanasema hawa ni watu wabaya, labda tutawachapa ama tutawaua. Lakini kuna ile system ambayo tuko nazo za koti ambazo watu wanakataa kuzifuata. Tunasema hapana, lazima tuzifuate hizi institutions ni zetu. Kuna venye katiba inasema, kuna venye sheria za Kenya zinasema. Kwa hivyo sisi tunasimama na katiba, sheria za nchi na haki za watu. Na wakati mwingi watetezi wanajipata kwa shida kwa sababu ya kusimamia hayo.
Na pengine kuna mtu atajiuliza, nyinyi wenyewe mnapopigania zile haki za binadamu, unapata ya kwamba kuna yule mpiganiaji haki ambaye anaamua ya kwamba leo hii kuna mtu ambaye amekumbwa, pengine amepokonywa ardhi, na hivyo basi mnamsaidia kupata haki.
Yeah.
Lakini unapata kwa upande mwingine mahakama, pengine kesi ile iko mahakamani inashughulikiwa.
Yeah.
Je, ni kipi ambacho wale wapiganiaji wanafanya kuhakikisha hakuna hitilafu kati ya jinsi ambavyo wanatekeleza shughuli zao na jinsi ambavyo mahakama inatekeleza shughuli zake?
Yeah. Yeah. Kila mtetezi najua ambaye anafanya kazi mzuri anakuwa na katiba, huwa anabeba sheria, kitabu ya sheria za Kenya. Na pia ile haki unatetea, kila mtu pia unafuata sheria ambazo zimeundwa na nchi kufuatilia hiyo haki. Kwa hivyo kama ni haki mwenye umetaja ya mambo ya mashamba, kila mtu anajua ni vipi haki ya mashamba inaenda namna gani, sheria za mashamba zasemaje. Kwa hivyo nakuwa hivi, kama kuna mtu ambaye haki yake imekiukwa, tuseme mtu amepokonywa shamba lake, sisi huwa kitu ya kwanza tunasema lazima uripoti.
Naam.
Fuata yale yamewekwa ili wewe upate haki. Ndio nakuonyesha utaenda wapi, Kuna vikundi ambavyo focus yao ni mambo ya mashamba. Tunakupeleka kwa hizo vikundi, wako na mawakili, wako na watu ambao wamesomea hii kazi, wanakuonyesha vipi utafuatilia haki yako. Lakini wakati mwingine tunaona hata ukipeleka kotini mambo haiendi salama, haiendi vizuri. Pia watetezi wanasimama nawe, ili tunasema pia tunaweza tafuta hata wakili wa kusimamia hasa wale watu ambao ni maskini, tunasema shikana na huyu. Katika kikundi changu mimi huwa na deal na wale watetezi peke yao, lakini pia tunafanya kazi na vikundi vingine ambazo zimesajiliwa na zisizosajiliwa, lakini za kutetea haki za watu. Kwa hivyo kuna vile mtu akiniletea shida ya haki yake imekiukwa, huwa nampelekea na watuma kwa kikundi fulani, na sisi tunashirikiana. Maanake mimi huwa nashughulikia wale watetezi ambao wameamua, wamejitolea kutetea haki za wenzao, na sasa wanaanza kudhulumiwa kwa sababu ya huo msimamo wao. Na hivyo na ndio tunasema ya kwamba kuna haki nyingi sana, kuna sheria inakubali kazi yetu. Na utaona for example tarehe 30 mwezi uliopita tulikuwa tunasherehekea siku ya watu wasi, yani enforced disappearances, yeah, it's not allowed in the constitution.
Naam.
So tulikuwa nasema tuko na wenzetu ambao kwa sababu ya kutetea haki tumewapoteza. So walikuwa wanatetea haki, mara mtu amepotea. Kuna kesi kadhaa naweza guzia kama mmoja wetu.
Tutakuwa tunaguzia hizo tu, naam, tutakuwa tunaziguzia baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini ningependa tu pengine utupe maelezo zaidi kuhusiana na hili swala la sheria na watetezi wa haki.
So kuna hizo tu, yeah. Yeah.
Pengine kuna mtu ambaye alikuwa amepokonywa ardhi na ameelekea mahakamani na nikana kwamba kesi ile inaendelea, na aje katika upande wenyu ama wale watetezi wa haki ili asaidiwe, ilhali kuna kesi mahakamani.
Yeah.
Je, pale mnamwambia arejee mahakamani kesi itamatike ama mnafanya vipi haswa?
Yeah. Kwanza unajua tunafuata sheria. Na wakati kuna kikundi kama wakati kuna institution ambayo inafuatilia mambo, kitu ya kwanza ni kuheshimu ya kwamba imalize hiyo kazi.
Naam.
Lakini hata wakati mtu anafuatilia tuseme haki yake hata katika koti, kuna watu wengine pia wanaleta dhuluma zingine. Labda kuna mtu anataka kusukuma, ku threaten ili usifuatilie haki yako. Kwa hivyo bado tunafuatilia haya mambo. Kuna wakati mwingine kesi inachukua muda mrefu sana katika koti, miaka mingi sana. So hatusemi toka ati usifuate, lazima uheshimu koti. Lakini pia sisi tunasimama kama ku make sure that kuna accountability ya kwamba yale maagizo ya koti kwanza yanafuatiliwa, ile process ya kotini inafanyika. Lakini huwa tunaambia mtu ya kwamba kuna haja ya kwenda kwa vikundi ambazo inatetea tuseme haki ya mashamba ili wakueleze kama venye kesi inaendelea vizuri. Tuseme wakati mwingine kuna witnesses ambao wameanza kushurutiwa, I mean, kuwa threatened. Lazima tuna advise umeenda kwa polisi umereport, kwa sababu pia kuna mechanisms, checks and balances ambazo lazima sisi tufuatilie. Watu wengi hawajui, na ndio sisi tunakuanga pale mbele ili kusaidia. Lakini pia tunaheshimu ya kwamba kuna institutions ambazo zipo ambazo zinatatua shida za jamii, na kitu ya kwanza sisi ni kucomplement kazi yao hizi vikundi.
Naam.
Yeah.
Naam. Turejee kwenye hili swala kuhusiana na zile hatari ambazo wale wapiganiaji wa haki wanapitia.
Yeah.
Na pengine kuna masuala mengi ambayo wanapigania. Tumezungumza kuhusiana na swala la ardhi. Pengine unaweza kutupa maelezo kuhusiana na kesi nyingine ambazo wanashughulikia kupigania haki, maanake ni nyingi sana kwa kifupi, na pengine maanake mnapigania haki zao na mnachojaribu kupinga ni kule kutishwa wanapofanya kazi.
Yeah. Yeah. Right. Yeah.
Je, ni ipi ambayo pengine ni hatari zaidi wanapofanya ile ambayo mmefanya hiyo kazi kuanzia mwaka 2007?
Yeah.
Je, ni kesi ipi ambayo mnaona ya kwamba mnapoichukua inakuwa na hatari zaidi humu nchini haswa?
Yeah. Nchi ya Kenya, of course tunatetea haki zote ambazo ziko katika katiba yetu na sheria zetu za Kenya, lakini kwa sababu wakati tunafanya kazi tunaona watetezi wa haki ambao wanafuata haki tofauti, pia threats kwao zinakuwa tofauti. Umetajia mambo ya mashamba.
Naam.
Mwezi uliopita tumempoteza mmoja wetu ambaye alikuwa mtetezi kule Murang'a, mambo ya mashamba. Ni mama amepatikana ameuliwa na alikuwa pia na amefanyiwa torture ambazo na dhuluma zingine ambazo sitataja saa hizi, na ni kwa sababu ya kufuatilia mambo ya shamba. Kwa hivyo unaona hiyo ni moja ya haki ambayo ukifuatilia sana inakuwa ngumu sana. Kuna mambo hii ya corruption ama kutetea mali ya rasilimali za nchi kulinda. Wale watetezi wamesimama wima na kusema mali ya nchi katika kaunti, katika serikali kuu, katika vikundi ambao wanatetea. Tumeona kuna watu ambao hawapendi ukiguza mambo kama haya, na sana sana wameanza ku threaten a lot of watetezi wetu. Kuna wale ambao wakati wanafanya maandamano, kwa sababu haki ya kuandamana wakati hamfurahishwi na kitu katika jamii inakubalika katika katiba, lakini tumeona watetezi ambao wameenda kule mbele kusema yale yanafanyika sio mazuri.
Aha. Naam.
Tumeona mara kadhaa wanashikwa hata kama hawajavunja, hawajakiuka ile sheria yote. Yale ile tu kuandamana kusema tuko na hii petition, tunataka kusema yale yanafanyika sio mazuri. Unaona sana sana polisi wanatumwa, wanaanza kuchapa watu, kushika wengine na kuwekelea mambo sio mazuri. Watetezi ambao pia tunahofia sana ni wale ni waandishi wa habari. Nimeona waandishi wa habari wengi hasa wale wanafanya investigation katika mambo very serious. Umeona venye juzi walikuwa wanaangalia corruption huko Masai Mara University na kule kwingine. Ninajua wanahabari wengi sana ambao imekuwa wako kwa shida kwa sababu ya kutueleza yale mabaya yanafanyika katika nchi yetu, yale ambayo yanafanywa wakati mwingine na vikundi, wakati mwingine ni kampuni fulani, na wakati mwingine pia ni serikali. So kwa hivyo kutetea haki haikuangi rahisi sana, na hasa watu ambao wanatetea mali ya nchi na venye nchi yetu ambayo inaongozwa.
Naam.